Bana Como Stars Komasava, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, uko vizuri? Mimi naitwa Nicholas John. Naye hapa Rich Kiza, mtaalam kweli kweli kwenye upande wa michezo na burudani, hasa hanga la michezo kimataifa, mwamba kweli kweli kutoka Crown FM, na sisi tumefunga safari bwana kutoka external mpaka Mikocheni kwa ajili ya kuja kuzungumza naye mtaalam. Mambo vipi bro?
Shwari bwana, Kama kawa.
Uko vizuri? Bana, anga lako la kimataifa kinapigwa.
Ehe. Ah, pale kinawashwa tu pia.
Uko njema lakini?
Ah, mimi niko vizuri, niko vizuri.
Ndio.
Nilipenda kwanza salamu kwa Moestas. Koma sava.
Yes.
Hiyo nzuri hiyo.
Sawa, bwana Richi.
Ndio.
Ziko stori nyingi sana kwenye upande wa michezo na burudani, lakini kubwa zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaendelea kuimarisha vyema kikosi chao.
Sure.
Lakini kubwa mimi naona kama vile kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na JKT Tanzania, mchezo ambao kwanza utapigwa uwanja wa ndani.
Yes, hakuna mashabiki.
Hakuna mashabiki wala kuonyeshwa mchezo huo. Hebu tuanzie hapa. Kwa nini Simba wanafanya hivi? Ni kwa sababu ya kuogopa wapinzani wao Tripoli kwenye mchezo wa kimataifa ama kuna lingine ambalo unaliona?
Yeah, inaweza ikawa hivyo kwa sababu unajua sometimes hii ni michezo ambayo kwanza timu inakuwa inajipima yenyewe.
Very sure.
So inapokuwa inajipima kuna vitu ambavyo vinafanywa as a secret kwa upande wao.
Yes.
Na pengine wameshafanya tathmini hiyo na wakaona ni sawa kufanya hivyo, kwa sababu sio kwa mara ya kwanza na wala sio klabu ya kwanza kufanya hivyo. Tumeona hata kwa wenzetu pia wamekuwa wakifanya michezo kama hii, na hii wanamaanisha kwamba hawataki waandishi wa habari, hawataki mashabiki, means hata kitakachotokea kule kinabaki kuwa siri kwao.
Yeah.
So ile inakuwa tu inatengeneza confidentiality, yani usiri wa club, kwa maana kwamba kile ambacho kitatokea wanakifahamu wao wenyewe na kisichapishwe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sawa kwa sababu sometimes kila mwanadamu ana uhuru wa kufanya kitu chake, either iwe public au private. So mwisho wa siku tumeshawaona Simba kwa mashabiki wameshashuhudia, waandishi wa habari wameshashuhudia. Sasa hivi imefika muda wa kitu kiwe cha kwao wenyewe, wakifanyia tathmini wao wenyewe.
Ndio.
Yes.
Bana, mchezo huu ni mchezo wa kirafiki na ligi inaendelea, na Simba ameshacheza michezo ya kirafiki wakati ligi inaendelea kama miwili, huu ni watatu.
Yes.
Ni sahihi Simba kucheza na JKT Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki?
Yeah, ni sahihi kwa sababu unajua tunaweza tukafikiri Simba wanafanya hivi kwa ajili ya club, ya Confederation Cup.
Yes.
Lakini pia watakutana na vilabu aina ya JKT. Japokuwa washakutana navyo kama Fountain Gate, washacheza nao na mechi ya mwisho tunakumbuka walishinda, lakini inakuwa inavutia zaidi kufanya exercise zako kwa opponents tofauti.
Yeah.
Wameshafanya na Al Hilal Omdurman ambayo itashiriki ligi ya Mauritania kutokea Sudan. Lakini pia inavutia zaidi unapofanya pia exercise na vilabu vidogo. Mimi nataka nikwambie kitu brother, unajua kwenye mpira wa miguu watu wanadharau vilabu vidogo, lakini vilabu vidogo vingi ndio vina point kwa sababu klabu kubwa ziko chache. Unajua klabu kubwa ziko chache, kama zisipozidi tatu hazifiki nne.
Yes.
Sasa ukiangalia kwa mfano kwenye ligi yenye timu almost 16, vilabu vidogo au vilabu vinavyofanana kimadaraja viko almost 13. Ukiachana na Simba, Yanga na Azam, vilabu vingine vyote vinafanana kiprofile. So unaweza ukashangaa huku kwingine ukachukulia kawaida, lakini huko ndo kuna pointi zako nyingi.
Okay.
Na naweza nikutolea hata mfano kwa wenzetu Uingereza. Kwa mfano Chelsea msimu uliopita wamekaza kaza, lakini kwa vilabu vya kawaida wakawa wanasumbuliwa.
Okay.
So vile ndio vikawafanya wao wakashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu wameshajipima wakaona okay, wanaweza kufanya vizuri kwenye vilabu kama wamecheza na Al Hilal, kwa sababu hivi haitofautiani sana level na Yanga au na Azam, lakini pia ni vizuri pia kujipima huku kwa sababu hata kwenye shirikisho unaweza kushangaa kukutana na klabu ambayo ina challenge ndogo tu, lakini namna gani ambavyo umeshindwa kumstudy, mwisho wa siku unapoteza. Kwa hiyo nafikiri wako sawa, kwa sababu lazima ufanye uchanganuzi mkubwa na mdogo pia vile vile.
Ndio, kocha Fadlu ni miongoni mwa walimu ambao watu wanatafsiri kama ni walimu bora kuwahi kutokea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa jinsi ambavyo ameianza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kiuhalisia, ukitazama namna ya mbinu zake na namna ya wapinzani ambao wamekutana nao, anastahili kuanza kuimbwa mapema ama shughuli bado nzito kwa upande wake?
Ah, shughuli nzito sana. Shughuli nzito kwa sababu Simba wamepita makocha wengi sana. Makocha wa kigeni Patrick Phiri,
Ah, yes.
Goran Kopnovic ambaye sasa hivi anaifundisha Pamba, lakini pia amepita Aussems Patrick, amepita Sven van der Broek, Pablo Franco Martin, lakini kuna yule ambaye alichukua nafasi ya huyu Sven van der Broek yule anaitwa nani jina lake nimelisahau. Lakini ukiangalia ni makocha wa kigeni ambao walikuja.
Yes, wamekuja alafu mwisho wa siku wakaipa Simba mafanikio.
Mafanikio.
So tukianza kufanya ranking ya makocha bora inawezekana Fadlu bado sana. Sasa kinachofanyika sasa hivi kwa Fadlu, of course naamini ni kocha mzuri, lakini anahitaji muda wa kuitengeneza Simba, anahitaji muda wa kuifanya Simba kuwa tishio. Sasa kwa sasa hivi kidogo inanipa wasiwasi kuamini hilo, lakini bado sana, kwa sababu kwa wao wengine wamekuta Simba na wameendeleza kile kitu ambacho wamekifanya Simba. Na katika makocha ambao nimewataja, makocha ambao kuanzia mwaka 2017 18 mpaka sasa hivi ndio makocha ambao wameifanya Simba wakaingia hatua ya robo finali mfululizo kwa misimu kadhaa. Sasa makocha kama hao moja kwa moja wanaingia katika historia ya club kwa sababu wao wameifanya Simba ikafanya domination ya kiasi chake katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo Fadlu inabidi apambane, na akiweza basi hakuna shaka tunaweza tukamrank, kwa sababu vilabu vyetu vya Tanzania Simba na Yanga vinakuwa na makocha wengi sana kwa sababu wanawafukuza kwa muda mfupi. Kwa hiyo anaweza kaingia katika list.
Mafanikio ya Fadlu mpaka sasa wewe unaona ni yapi?
Mafanikio ya Fadlu mpaka sasa hivi ni kuipata cream ya kikosi chake cha kwanza mpaka sasa hivi, kwa sababu unajua Fadlu amesajiliwa wachezaji wengi. Either kuna ambao wamewataka, kuna wengine ambao hawajawataka, lakini unaona namna gani ambavyo ameipata timu. Alafu kingine katika krimu yake hiyo kuna wachezaji tofauti tofauti ambao wanatokea mataifa tofauti, na kikubwa zaidi ni wachezaji wengi ambao wana asili ya Tanzania. Naangalia kwenye eneo la ulinzi, Chamou Karaboue amekuja na watu wengi walikuwa wanaamini atacheza na Che Fondoh Malone. Lakini kwa sasa hivi unamuona Abdulrazak Hamza ndio ameshaichukua ile nafasi. Lakini kwenye zile fullbacks unaona tayari Zimbwe na kama kawaida Zimbwe na Kapombe wamebaki pale.
Shomari Kapombe
Katika hali isiyotarajiwa, Edwin Balua ameichukua wing ya kulia. Sijui kama unaelewa vizuri. Lakini pia katika hali isiyotarajiwa vile vile Awesu Awesu amepata nafasi. Augustine Okejepha ni kiungo mmoja mzuri sana. Lakini unaona namna gani ambavyo ana struggle mbele ya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unaweza ukaona kama tayari ameshaipata timu. Ingawaje katika eneo la ushambuliaji sasa pale kocha yeyote anaweza akaruhusiwa kutumia mshambuliaji ambaye anahisi anaweza akawa productive katika mechi husika. Kwa sababu Leonel Ateba, Steven Mukwala na huyu kijana Valentino Mashaka hawatofautiani sana katika quality. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wote wakawa wanamsaidia, kwa sababu inanikumbusha kipindi wakiwa na John Bocco, wana Meddie Kagere, wana Mugalu na wote wako productive. So nachoamini kwa Fadlu ambacho amekipata sasa hivi ni ile cream, angalau wachezaji 8 ambao wataanza, wengine watakuwa wanafanya rotation.
Okay.
Yes.
Kwa kumalizia, ukitazama kikosi cha Simba, namna ambavyo hiyo krimu unayoizungumza ya mwalimu Fadlu, wachezaji ambao walicheza ligi ya Bongo ndio wameingia kwa kiasi kikubwa. Wale waliosajiliwa kama vile kuna ingia toka hivi. Kina Awesu Awesu ni wa kwetu hapa hapa.
Ndio.
Kina Yusuf Kagoma hapa hapa.
Hapa hapa.
Shomari Kapombe ni mnyama mnyama miaka yote.
Kevin Kijili.
Hivyo hivyo ndani hapa hapa. Umeelewa vizuri. Mohamed Hussein pia Ni hapa hapa.
hapa hapa.
Bwana, kuna elements za Simba kidogo labda kufeli kwenye usajili wake tena. Yaani kama tunaona kama vile Simba watakuwa wamefeli pia kwenye usajili wao tena.
Hapana, hawajafeli, na cha msingi tuwapongeze kwa sababu unajua watu wengi sana walikuwa wanaamini hawa wachezaji wa kigeni ambao wamekuja ndio wachezaji ambao wanaweza wakaleta ile competition halisi kwenye kikosi cha Simba. Lakini Simba hawajafeli hata kidogo, kwa sababu hata wachezaji wa kibongo ambao wanapata nafasi ya kucheza wengi wao wamesajiliwa pia vile vile. Awesu Awesu amesajiliwa, Kagoma amesajiliwa, lakini pia Abdulrazak Hamza amesajiliwa. Sijui kama nanisoma vizuri. Ukiangalia nao ni pate ya usajili ambao ulifanyika. Kwa hiyo Simba wamefaulu. Kingine, Simba wamefaulu katika engo ya kwamba haijalishi wewe ni nani, lakini tunataka tuangalie unaleta product gani kwenye kikosi. Sawa? Yaani wewe okay, wewe ni Okejepha. Mimi najua kabisa Okejepha ni mchezaji mzuri kwa upande wangu mimi kama Rich. Lakini sasa inawezekana kwa mchezaji mzuri sana, lakini je, unaweza kuleta kile ambacho mwalimu anakitaka kwa wakati huo? Sawa? Ingawaje ndio sometimes mwalimu anaweza asiwe na trust ya mchezaji tu kwa kawaida. Lakini unaweza ukaona kabisa sajili ambazo Simba wamezifanya sio sajili zinazoangalia majina. Na trust me brother, endapo Mukwala na Leonel Ateba wasipoleta delivery ya maana, kwa sababu hatuwezi tukajua yatakayotokea mbele, lakini Mashaka anaweza akachukua nafasi. Kwa hiyo ukija kufanya hesabu sasa wachezaji ambao ni wachezaji wa ndani ambao katika kikosi cha Simba unaweza kukuta ni wengi kuliko wa kigeni.
Yes. Sasa hapo na mimi ndo napata mashaka, au Simba amefeli tena msimu huu?
Hawajafeli, ila mwisho wa siku ni kwamba tuwapongeze kwa sababu wamefanya sajili za ndani za wachezaji wazuri na ambao wanaonekana wako productive, wa nje ni wazuri, lakini sasa ushindani lazima uwepo. Kwa sababu mwisho wa siku wakianza wale wale Tutakuwa sasa ndo tutasema okay, hawa wamefail, lakini yeah, unaona kikosi kina mabadiliko na mwalimu ameshapata krimu yake na wachezaji wengi wa kibongo wanafanya vizuri. Kina Balua, mimi kwa upande wangu Balua ni kama Ziyech, Hakim Ziyech wa Bongo, yani ule mguu wake wa kushoto ule una vitu ambavyo kiukweli unaweza kusema yeah, hapa mwalimu kweli amejua namna ya kumtumia Balua.
Ndio.
Yes.
Bwana Rich Kiza mnyama.
Yes.
Pongeze sana baba.
Yeah, nishukuru sana brother.
Bwana, shukrani sana.
Yeah.
Asante sana. Bwana ni Rich Kiza huyo kutoka Clown FM. Nimepata kuzungumza naye mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tumefanya tathmini tu kidogo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbe yuko vizuri bwana. Huyu unajua ni mtangazaji eh? Yuko pale na host international, lakini amechambua kama mchambuzi vile hatari kweli kweli.
Kote kwetu huko brother.
Yes. Unasema mwanajeshi hachagui?
Ah, chagui field bro. Au achagui nini? Au nimekosea?
Hivyo hivyo mwanajeshi hachagui field mzee wangu.
Eh, popote pale anakiwa.
Mfungwa ndo achagui gereza. Popote pale nitakapoambiwa aenda na kwenda.
Yes.
Bwana mimi naitwa Nicholas John Rich Kiza hapa kutoka.